Back to back ligi kuu NBC na ngao ya jamii.
Na ngao ya jamii.
Nimepatia.
Yaani sio ngao ya jamii. Usiseme, ukisema ngao ya jamii unakuwa unasema CRDB Bank.
Bado michuano haijaisha.
CRDB Federation.
Haijaisha bado.
Haijaisha ipi? Mabingwa ni wakina nani? Wa CRDB au wa nini?
Nyie.
Sasa sema mabingwa wa CRDB Federation.
Watarajiwa.
So watarajiwa sisi ndo tunashikilia ili kombe. Huyu jamaa hivi rekodi hana ndugu yenu huyu.
Saba nyingi.
Nataka nikukumbushe kwamba sisi ndo, yani toka hili kombe limeanzishwa sisi ndo tumeanza kumiliki. Tumempiga Singida, tumempiga Singida Zanzibar. Kwa sasa sisi tunashikilia hili kombe. Utamu wa makombe mapya tunayo sisi Young Africans Sports Club. Kwa unapotuletea bawa polisi kata, sisi tunakuwa kama vile unatuonea.
Polisi kata.
Asa kwa tumecheza na polisi.
Jeshi la polisi Tanzania.
Polisi tunajuaga siku zote wana virungu. Hawa polisi kata wamekuja na bakola. Tumecheza na polisi kata, tujacheza na polisi kwa sababu polisi wangekuwa polisi kama polisi, wangekuwa na virungu au virungu wanao wajela jela.
Kote kote mtu anatumia.
Kote kote. Sasa tuseme kwamba hawa ni polisi kata, sio kwa sababu ukiangalia kwanza niwaombe samani wanawake. Niwaombe samani wanawake kwa sababu leo tulikuwa tumezamilia kuwapa zawadi ya goli 8 kwa sababu leo ni siku yao. Umenielewa? Leo ilikuwa ni siku yao. Kwa hiyo tunawaomba radhi wa kina mama popote pale mlipo, sisi wananchi hatujawatendea haki kwa siku yenu ya leo. Tuitakuwa tumpige mtu goli 8 ili tuwaheshimishe. Lakini tunasema kwamba yote kwa yote itakuja kutokea siku, hata kama sio siku ya leo. Kuna mtu atakuja kujichanganya tu.
Wenzenu wamecheza jana na msemaji wao amesema katika michuano hii hakuna ulazima kufunga magoli mengi. Cha muhimu kupata pointi 3.
Ukiona, yani ukimuona msemaji anasema hivyo, timu yake haina kiwango. Yaani ukiona mchezaji, yani eti timu inashinda goli 2 au 1, alafu anakuambia haina haja ya kushinda goli nyingi, timu yake haina kiwango. Ila unapompata kibonde, yani sasa wewe unacheza na timu inatoka Kigamboni, unaifunga goli 2. Sisi tumecheza na timu kutoka kwanza ambayo hii timu ilishakuwa ligi kuu. Kwanza ukumbuke polisi walishakuwa ligi kuu wakashuka daraja, lakini ile timu haijulikani inacheza daraja la ngapi. Alafu sasa wewe unakuja unaifunga goli 2, unaanza kusema kwamba oh, haitakiwi kushinda goli nyingi. Ujue kwamba wachezaji huna.
Hawana.
Yanga Afrika inampiga mtu goli 7, na kama wanaona, ujue, sikiza nikwambie, unapoenda kwa mama ntilie ukiagiza chapati unaagiza 2.
Unataka kumaanisha nini?
Yaani ukienda kwa mama ntilie unaagiza chapati hizi, ukiagiza 3 tu, kuanzia 3 kuendelea, kila mtu anakutolea macho.
Bwana.
Vipi? Anaagiza chapati 3. Lakini sasa ndio ujue kabisa kama unaona kwamba goli 7 ndogo, zigeuze kama kuwa chapati. Ukizimaliza we mwanaume. Ila lakini goli 2 na chapati 2 unazimaliza vizuri kabisa.
Bwana.
Yaani kiurahisi kabisa. Yaani vinaendana na kikombe cha chai.
Bana, ligi kuu anaongoza striker mwenye goli 5 hapa CRDB pia amefunga magoli 3, lakini pia kuna maneno ambayo wanasema kwamba yule pia ana mechi zake kwenye dabi hakuonekana.
Kama kawaida yetu. Achana na hao wachambuzi mchwala. Ujue siku zote wachambuzi waliopo hapa walio wengi wanapewa mpunga na Simba kwa ajili ya kumsema wachezaji, kuwasema wachezaji wetu. Lakini mimi nasema kwamba kitu kimoja, hii Yanga Afrika, hii Yanga kwa sababu nisikilize nikwambie, wangekuwa wanasema kwamba huyu mchezaji sijui ni vipi au Yanga hii ni vipi, kwa nini Simba kashangilia sare? Yaani wewe unaomba umfunge Yanga at least utoke kwenye geti ya 6 iwe hata kwa ibaki 5, lakini sasa unatoka sare unaanza kushangilia toka bandarini mpaka Msimbazi mpaka ofisi za Mo. Yaani wanashangilia tu sare. Sasa je, utajihesabu kwamba wewe una timu au una mfano wa timu? Na ndio maana ukiangalia kwamba mechi zao wameamua kuzirefusha kutokana kwamba spirit hawana.
Hawana.
Wale nataka nikwambie kitu kimoja. Si tumecheza tarehe 1. Wangecheza mechi yote hapa katikati, si walikuwa wanacheza na Coast. Wangecheza na Coast walikuwa wanafungwa. Wallahi tena. Walikuwa wanafungwa, wangecheza na Coast walikuwa wanafungwa. Sisi tumecheza na Singida, lakini kimekuja kigezo cha kusema kwamba Coast, nilimsikia msemaji wa bodi ya ligi anasema kwamba Coast walicheza tarehe 2, kwa hawezi kucheza tarehe 5. Masaa 72 ni siku ngapi? Masaa 72 ni siku ngapi? Siku 3.
Singida kacheza lini mechi? Singida kacheza tarehe 2 mechi. Yanga kacheza tarehe 1, lakini kasafiri kaenda Singida na ameenda ameshinda. Kwa hiyo wasisingizia kusema kwamba, yani wajue kabisa kwamba Simba timu hawana. Kama wangekuwa na timu, ukiangalia timu yetu ilivyocheza Zanzibar pale, no Pacome, no Yao Yao, no Mzize, wachezaji kibao walikuwa no nani yule Tolu yule nani? No Boka. Yaani wachezaji kibao walikuwa wapo, lakini wameshindwa kuifunga ile Yanga. Je, Yanga itakapokuja kuwa imekamilika na Mzize ndani, ina Pacome ndani, ina Boka ndani, ina mchezaji ambaye tunamhitaji ndani, je, watafika wapi? Tunasema kwamba yote kwa yote kwamba sisi ile sare tunaumia. Kwa nini tumesale na Simba? Sisi ilibidi tumtie hata goli 6, lakini kwa nguvu walizozifanya Mwenyezi Mungu kawasaidia, zikawasaidia.
Wewe unaamini walipuliza kidogo?
Ipi?
Walipuliza.
Ile ni live kwa sababu kama we mwenyewe mwandishi unashuhudia kama kitu kimefanyika, sasa tutasemaje kwamba kweli walipuliza? Yaani wale walipuliza kweli. Kwa kama walipuliza imewasaidia, lakini nasema kwamba yote kwa yote kwamba mechi ya dabi hazijaisha bado moja, tutakuja kurudiana kwa Mkapa.
Goli 7 pengine ni kama mnapeleka pressure kwa watu wa wapinzani wa ligi kuu katika michuano hii.
Sisi hatupeleki pressure. Wewe ukijiona una maintain ya kushindana na Yanga, wewe njoo lete timu yako. Sisi Yanga tunamtibu mtu kutokana na ugonjwa wake. Kwa sababu polisi kata kaja na ugonjwa wake tumemtibu goli 7, lakini tunasema kwamba kituo kinachofuata ni prison. Kwa prison ukiona mwenzio ananyolewa na wewe tia maji, ujue kwamba wembe unakuja muda wote na wakati wote. Baada ya kumnyoa prison na Azam naye atie maji. Yaani nao wajiandae, kwa sababu sisi sasa hivi ni watu wa kugawa dozi. Tulishasema kwamba jana nilimsikiliza Alikamo na kuambia kwamba tu focus kwenye mechi zetu. Sisi kazi yetu sio kumjibu mtu, kazi yetu sisi ni kushinda mechi zetu. Sisi kazi yetu ni kushinda mechi zetu, sio kumjibu mtu. Acha wenyewe waendelee kuongea, wawape waandishi wao wa habari wanavyojua, waandishi wa habari waseme hivi waseme hivi. Sisi lengo letu sisi ni kushinda mechi, tutetee kombe la NBC, tutetee kombe la CRDB.
Shukuru sana.
Nami nashukuru.